Kwenye tanzia ni kwamba mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 15 amefariki baada ya kuzama kwenye mto Nyamindi. Hii ni kaunti ya Kirinyaga. Aliaga dunia. Kulingana na familia ya mwanafunzi huyo ni kwamba mvulana huyo alifariki alipokuwa akiogelea. Hata hivyo, mwili wa marehemu bado haujatolewa kwenye mto huo wenye mawe, anavyoarifu mwanahabari wetu Frida Okachi.
Katika kijiji cha Mukinduri, Kirinyaga Kati, familia moja inaomboleza kifo cha kijana wao aliyezama kwenye mto uliofurika wa Nyamindi.
Nilipigwa simu nikamwambia mtoto wangu ameanguka kwa maji na sijamuona hata saa hii na sijui ako wapi. Ako form 2 St James Galitha, na tulikuwa tumejaa naye vizuri na si hakuwa ameniambia naenda pale, kwa hivyo nilikuwa nimemwacha tu kwa nyumba.
Inaarifiwa kuwa marehemu pamoja na rafiki yake walikuwa wamesafiri kwa zaidi ya kilomita 25 kutoka Kerugoya hadi mto Nyamindi wakati kisa hicho kilipotokea. Kulingana na familia hiyo, mwili wa mvulana huyo haujaopolewa.
Tumearukia asubuhi na mapema tukakuja tuone kama tutaona hiyo mwili. Tumejaribu juu chini tuone kama tutauona, lakini hata wakati wa saa hatujaiona, lakini tunaendelea.
Tuambie watoto wetu na tuwahimize hawaachane na mito, especially saa hii wako holiday, kwa sababu ile maji wamezoea sana ni ya swimming pool. Hii maji moving water ni dangerous.
Familia na wakazi wa kijiji hicho waliendelea kupiga kambi kando ya mto huku wapiga mbizi wakipita majini kutafuta mwili huo. Frida Okachi, NTV.